Mlango ni wa saba, Luka. Mwenye ako na Biblia, kitabu ni Luka Mtakatifu, mlango ni wa saba. Luka 7. Tumai kila mmoja awe mahali pale ndio tuanze kujifundisha. Mlango ni wa saba kuanzia 11. Tuendelee hadi mstari wa 17. Luka mlango ni wa saba 11 hadi mstari wa 17. Tumai kabla sijasoma namkaribisha mzee kanisa Douglas Manyasa kwa ajili ya kuniombea kwa neno leo.
Acha tuamini tuombee neno. Baba, ni katika jina la Yesu ni asubuhi njema, nashukuru jina lako nikuinua nikisema ni asante. Asante mfalme wa ajabu kwa ajili umekuwa Bwana kati yetu. Tazama mfalme, mtumishi wako amesimama kwa ajili ya neno lako takatifu na mweke mikononi mwako. Wacha anapopeana neno likatoke kwako, ili kwamba mtumishi wako anaposikia Bwana aweze kubarikiwa na kufunguliwa mfalme, yote giza ndani mwetu kemea. Asante kwa maana ni Bwana, kwa Yesu naomba nikiamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu ni Luka 11, tukiendelea polepole nitasoma. Baada kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea wa kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana asifiwe. Nasema maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuwa anafanya kazi na wanafunzi wake walipokuwa katika msafara wa njia. Nasema kwamba aliingia katika kijiji kimoja ambacho ni Naini, lango la kwanza. Kulikuwa na maiti ambaye alikuwa amekufa. Nasema kwamba ni kijana pekee wa mamaye ambaye alikuwa kumtegemea. So Yesu alipoingia katika lango lile la kwanza, mama yake kitu ya kwanza alikuwa na huzuni. Bwana asifiwe. Sababu mtoto wake pekee ambaye alizaa hana mwingine kabisa amekufa. Haleluya. Inamaanisha kwamba huyo mama hana mtoto yoyote, hana mjukuu, hana nini. Ndio sababu kwamba alikuwa ameaga dunia, amekufa. So huzuni imefika mahali imeshika mama ambaye mwana wake amekufa. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. So hiyo ni kazi ambaye Bwana Yesu alipewa na Mungu kwa ajili ya kufanya. Alipoingia, kitu ya kwanza Yesu kumwangalia, alimhurumia mama yake kijana ambaye amekufa. Bwana asifiwe. Alipoangalia wale ambao walikuwa wamebeba jeneza hawakuwa na huzuni, lakini mama yake alikuwa anahuzunika. Bwana asifiwe. Sasa watu kubeba jeneza wanga na ukui na huzuni, lakini mtu ambaye amefiwa, ameachwa peke yake, ndio wana anakuwa na huzuni. So ile huzuni ilikuwa imemshika, hata mama hawezi kula, hawezi tembea, sababu ako na huzuni kubwa kabisa. So amebaki peke yake, hana mtu wa kutuma, naye Yesu alimhurumia. Bwana asifiwe. Alipokaribia lile lango, akamhurumia mama yake, akamwambia wale ambao walikuwa na maiti, akawaambia simameni. Haleluya. Alipoambia simameni mahali pale, Yesu alichukua jukumu akaligusa jeneza la maiti. Bwana asifiwe. So alipoligusa jeneza la maiti, maandiko yanasema kwamba yule kijana alifika mahali akafufuka, akaanza kusema, akaona. Bwana asifiwe. So ile ishara ya kwanza yenye Yesu amefanyia mama kijana ambaye alikuwa hana mtoto yoyote. So yule mama alifika mahali sasa alikuwa na furaha ambaye huzuni ambaye alikuwa nayo alirejelea kuwa na furaha. Haleluya. Sababu shida yake imefika mahali Yesu ameitatua.
Shida yake imefika mahali imeisha, sababu yule mtu ambaye alikuwa na huzuni hana huzuni tena. Bwana asifiwe. So pengine katika maisha yako kuna mambo ambayo unayopitia ni huzuni kwako. Katika maisha yako kuna mambo ambayo unayopitia ambayo haifurahishi machoni pako. Katika maisha yako pengine kuna jamii yako inakusumbua ambayo huna furaha nayo. Katika maisha yako pengine kuna maisha ambayo unapitia pengine huna fedha. Haleluya. Sasa kuna mpango mipango zako lakini hazipangiki, hiyo ni huzuni. So Yesu alipoingia mji wa Naini alifanya muujiza ambao ulionekana. Yesu anapoingia katika maisha yako anafanya muujiza ambao lazima uonekane. Ulikuwa mgonjwa ukawa mzima, ulikuwa na shida Mungu akakupea furaha, ulikuwa una mume akakupea mume, ulikuwa hana amani, una amani akakupea amani. Sasa Yesu anapoingia uwe na furaha. Haleluya. Ambie mwenzako furaha. Sasa Yesu mwenyewe anapoingia si wa huzuni tena, Yesu si maiti tena. Anapoingia kila wakati, kila saa, Yesu ana uhai, anagawa uhai ambao uko nao. Uhai Yesu ako nayo alipewa na baba yake ambaye ni Mungu. Kwa ajili ya kugawa wale watu ambao wana huzuni, wale watu ambao hawana uhai, Yesu anawapea uhai. Kama vile alipopeana huyu maiti uhai, leo hii umeingia mahali yako huna uhai. Yesu anapoingia mahali yako atakupea uhai. Bwana asifiwe. Sababu kazi ya Yesu ni dhamana, kazi ya Yesu haichunguziki, kazi ya Yesu ina umuhimu zaidi katika maisha yako. So Yesu mwenyewe ameingia. Kundi limejaa kabisa, watu wanaomboleza wakilia, wengine wanalia, wengine wana furaha. Haleluya. Sababu ile matanga wewe si wote ambao una huzuni, kuna wengi wako na furaha. Bwana asifiwe. Alikuwa anajifanya uko na mwana amemwacha. So tumeona kama atabaki na nani, anatuma nani? So yule mtu ambaye anahudhuria matanga ya mtu hakuwa na huzuni kabisa, lakini yule mtu ambaye ameachwa ndiye ako na huzuni. So leo hii umeingia mahali yako Bwana anakuhitaji leo hii. Maisha yako haina amani, Yesu ameingia siku ya leo kupea amani. Maisha yako haina adabu, Yesu ameingia leo hii kupea faraja. Maisha yako haina utulivu, Yesu ameingia leo hii utapata kutulia. Sasa anapoingia wote ambao kuna wewe utashangaa. Bwana asifiwe. Pia katika mwaka huu kuna mipango ambayo umepanga lakini haipangiki. Pia katika mwezi huu kuna mipango ambayo ulikuwa umepanga lakini mwezi huu ndio pia ndio mwisho, lakini haijapangwa vizuri kabisa. So Yesu anaingia mahali penye hakuna matarajio kama hiki kitafanyika kama hakuna. Yesu anaingia mahali pale. Sasa alipoingia mahali pale, wengi walifika mahali tumuone kwa atafanya nini. Lakini alipoingia aliwaambia wale kwamba simameni, msitembee tena na maiti. Wekeni chini jeneza. Yesu maandiko yanasema kwamba alikuwa jeneza namna hiyo, alipokuwa jeneza yule kijana akaamuka. Sema kwamba kushangaa, watu wengi walishangaa. Wakasema kwamba leo tumeona maneno ambayo hatujaiona tena. Sasa ni Mungu kubwa ametokea katikati yetu ili kutuokoa. Haleluya. Sasa unapofunguliwa Mungu anafika mahali anatukuzwa. Pia anakwenda pia linainuliwa. So pia kwamba pengine hakuwa na wokovu hiyo siku alipata wokovu. Ili mambo pengine alikuwa ni mtu wa miungu ile siku pia alitoa miungu zake. Haleluya. So unapofunguliwa ama Yesu anapokutendea kitu, kama ulikuwa na njia mbili unaacha moja peke yake. Sasa kuna njia mbili ambazo ulikuwa nazo, ulikuwa na njia, lakini Mungu hakuwa anakufanikisha maisha yako. Lakini jaribu njia ya Yesu pekee. Sababu Yesu ni njia ambayo ina uzima. Yesu ni njia ambayo ina mwelekeo. Yesu ni njia ambayo ina faraja tele kwa yeye ambaye anamkubali. Haleluya. Tena kwa yeye ambaye amekubali mashauri ya Yesu. Kwa hiyo anapoingia mahali pale anakupea uzima wako. So Bwana anasema kwamba unapomkubali yeye leo hii, siku ya leo, Jumapili ya leo, atakupigania maisha yako. Usihuzunike kwamba wewe maana nyumba yako haina amani. Wewe maana maneno yangu inapangana kila ipangiki. Leo hii Yesu ameingia maishani mwako kufungue. Leo hii Yesu ameingia katika maisha yako aipee faraja. Leo hii Yesu ameingia katika maisha yako akupee ile haja ya moyo wako. So kazi yako ni kumkubali yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama wale watu hawakukubali kwamba Yesu aingie katika maeneo ya maiti yao ama maeneo ya huzuni yao, hawangepona. Lakini Yesu alikuwa na msafara wake pia, ambaye alikuwa na wanafunzi wake ambao walikuwa wanamuongoza. So leo hii wewe ni mwanafunzi wa Yesu ambaye uko mahali hapa. So pengine wewe unatembea lakini huna uzima leo hii. Yesu anatembea na wanafunzi wake leo hii upone mahali hapa. Unakaa pengine nyumba yako umepanga na mume wako umepanga, lakini jamii imekukataa. Haleluya. Jamii pengine imekutema, lakini Yesu leo hii anakubali. Haleluya. So wewe mwenyewe kazi yako ni kumpea Yesu maisha yako. Kwamba mimi ni nani mbele ya Yesu? Si kitu mbele ya Yesu. So unapenda Yesu maisha yako, anakupiga mahali, anakuinua kabisa. Lakini watu wengi wana wasiwasi mingi kwa Yesu. Yesu anapoingia hana wasiwasi. Kazi ya Yesu ni kupea uzima na akili nzuri ya kufikiria.
Kukuondolea ile mzigo ambayo shetani amekuwekea, ama watu wamekutupia mizigo mizito, ama kuna watu ambao wamekuwekea katika uganga na uchawi. Kazi ya Yesu kuondoa ile mzigo ambayo uko nayo. So leo hii, siku ya leo, mama ambaye ameingia mahali hapa, jipe moyo, sababu ile mama alipojipa moyo, huzuni yake ilifika mahali kaondoka. Ile furaha ambayo alikuwa nayo zamani ilirejea tena ilizidi. Haleluya. So shida ambayo uko nayo siku ya leo, si yote mbele za Yesu. Bora umkubali yeye na moyo wako wote. Kubali yeye na familia yako yote. Kubali yeye na moyo wako ambao aliyokupea, atakupigania. Lakini leo hii uko mahali hapa, kesho uko kwa waganga, leo uko mahali hapa, kesho uko kwa madawa za kienyeji, leo uko mahali hapa, lakini hujulikani mahali penye uko. Yesu anapenda mtu ambaye ana msimamo thabiti. Unaposema kwa sababu mimi ni wa Yesu, Yesu naye ni wangu, atakupigania. So baraka za Yesu kuja kwa mtu ambaye asiamini. Haleluya. Nitapona kweli? Hiyo ugonjwa nitapona kweli? Maisha yangu hii itafanikiwa kweli? Mimi nimejaribu kuomba lakini sipati. Yesu anaingia, anakuja kwanza kukata tamaa kwamba mimi nimeisha. Haleluya. Pengine mama pia anasema kwamba yeye pia alikuwa ameisha. Hana mtu mwingine pale, amebaki peke yake upweke. Lakini leo hii Yesu alipoingia siku ile ambayo alikuwa ameingia, aliingia na nini? Uzima mama alikuwa nao. Haleluya. Naye pia akamkaribisha Masihi wa Bwana nyumbani mwake, akula naye akawa na furaha tele kwamba leo tumeona nabii mkubwa ambaye hatujawahi muona tena. Sasa maiti amefufuka. Huzuni imeenda. So kama mamako mahali hapa na shida, pea Yesu shida yako. Pengine masomo yako iko na shida, pea Yesu. Pengine nyumba yako haina amani, pea Yesu. Pengine huduma yako haina amani, pea Yesu. Pengine na kulala kwa masaa sina amani, pea Yesu, atafungua. Haleluya. Sababu Yesu anapenda mtu ambaye ana bidii kwa kazi yake. Yule mtu ambaye atatembelea kazi yake, yeye ndiye anapea huduma, anapea kifungo cha Mungu, anapea ule moyo kufunga, anapea ule moyo kujali wenzake. So wewe mama ambaye uko mahali hapa, Mungu anakuhitaji siku ya leo. Pigia Yesu makofi kidogo. Bwana asifiwe. Mungu anakuhitaji siku ya leo, mkubali yeye atakuokoa. Nasema kwamba napokaribia mstari wa 15, yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake, hofu ikawashika wote. Wakamtukuza Mungu wakisema, "Nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake." Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba yule kijana alipoanza kusema, Yesu hakwenda naye mahali popote, alimkabidhi mama yake. Bwana asifiwe. Na ushangao pia ukawashika wote. Wale ambao kwamba Yesu pia ni mtu wa kufufua kweli, huyu naye atafanya nini? Lakini ushangao ulifika mahali ukawashika wote. Bwana asifiwe. So ilipowashika wote, baada ya yule maiti kufufuka, habari ya Yesu ilianza kuenea kila mahali. Kwa ile kijiji, pia kila kando kando ile kijiji, habari ya Yesu ikaanza kuenea. So injili ikaanza kuhubiriwa, na wale wote pia waliokuwa hawezi kuamini. Bwana asifiwe. Wajue injili ya Bwana inahubiriwa na watu wasioamini, kweli huyu amepona? Kweli huyu amepona? Kweli huyu amepona? Huyu pastor kanisa la Mungu. Huyu mtumishi, huyu mtu pia anatumikia Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Sababu habari ya Yesu imeanza kuenea. Wewe ambao uko mahali hapa, habari yako inaanza kuenea kama Yesu amekuponya. Bwana asifiwe. Habari inaanza kuenea kama mipango za watu wote waliokutega mitego zao zimefika mahali zimeshindwa. So habari inaanza kusema kwamba yule mtu ako na majini. Kumbe hauna, una Yesu. Haleluya. Ule mtu mahali penye alijikinga, hatujui alijikinga na nini, kumbe una Yesu ambaye alikukinga wewe. So mtumishi wa Mungu anapoingia kwa Yesu mwenyewe, anamkubali Yesu, anamfundisha, anafika mahali, anamuongelesha, anakubali yeye ndio naye Mungu. Mungu anamfunika kwa mabawa zake. Wewe ambao uko mahali hapa, pea Yesu maisha yako. Sababu Mungu mwenyewe anakuhitaji. Leo hii huzuni yako inaenda kutolewa. Leo hii amani yenye hukuwa nayo inaenda kupatikana. Leo hii pengine wokovu wako ulikuwa umerudi nyuma. Leo hii ufika mahali kwa juu. Sababu huyu mama alikuwa imani yake imerejea nyuma, lakini si hiyo siku imani yake ilipanda juu kabisa. Bwana asifiwe. Pengine hakuwa anaamini kwamba Mungu wako, hiyo siku akasema kwamba kweli Mungu ako ananipigania. Lakini kama utaamini kwamba Yesu wako hawezi kupigania. Haleluya. So maisha yako mpe Yesu. Dunia sasa hivi ina maneno mengi kabisa, maneno inafanyika, hata ukiona mengine ina maneno mengi kabisa. Watu mmoja hawana amani, watu wanafika mahali wanapigana wao kwa wao. Mara vituko zinafanyika mingi kabisa, vituko zinafanyika mingi kabisa. Lakini Yesu anapoingia kwako, wewe mtu ambaye umemjua yeye, leo hii Mungu atakupigania. So kazi yako mkubali Yesu peke yake atakupigania.
Mji wa Naini ulikuwa na huzuni, lakini ile lango Yesu alipoingia amani ilionekana, uzima ilionekana. Shida ambayo kuna siku ya leo hii isikuwe kwa ajili yako tu, pia Yesu. Haleluya. Kama Mungu Yesu mwenyewe ndio tumikia miaka mingi, nimeomba hii sijapata, nimeomba hii sijapata, lakini nikumbuke. Bwana asifiwe. Sababu imani huyu mama ilikuwa imerejea nyuma, hata hana amesahau kabisa kwamba sina mtoto mwingine, mimi nabaki peke yangu. Lakini ile siku Yesu alipoingia tu mahali pale, uzima ulipatikana. Alipoingia tu mahali pale, uhai ulipatikana. So leo hii Yesu anakuhitaji mahali yako. Leo hii Yesu anahitaji mahali yako. Sababu huyu mama alikuwa hana tumaini kabisa kwamba nimefiwa kabisa, sina mwingine. Lakini ile siku alipoingia, uzima ulipatikana, amani ilipatikana. Pengine sababu yako ile wakati ni miteko, mama unapoombewa leo kisha ni miteko, mara sijui nini. Lakini Yesu usifike mahali ukachoka kwa maombi. Ukichoka utakufa. Haleluya. Ukichoka maombi, Yesu atakaa mbali na wewe, na mwenyewe utafanikiwa. Kwa magumu, kwa mepesi, kwa matusi, kwa nini, kwa maneno, wewe endelea mbele. Haleluya. Sasa Yesu anataka mtu ambaye anapitia magumu anaangalia mbele. Anapitia masengenyo anaangalia mbele. Anapitia kuongewa anaangalia mbele. Lakini unataka sasa unataka tu maisha ambayo iko straightforward, iko tu nywe kwa barabara. Wokovu ina milima na mabonde, ina njaa, ina matusi, unachofanya nini? Yote kwa mtu ambaye ameokoka, anatumikia Mungu. Lakini hiyo yote ukiishinda, Mungu atakuinua, atakupea nafasi nyingine katika maisha yako. Haleluya. Usiku mwepesi unaposikia neno unaamua, unakata tamaa kwa wapi? Ni mimi tu peke yangu naongea kwangu? Hapana, wewe peke yako, kwa sababu wewe ndiye unamjua Bwana, si wote. Haleluya. Yesu anaangalia mtu ambaye ako tayari kupokea neno. Sababu mtumishi wa Mungu Musa pia alikuwa amechaguliwa peke yake. Pia Yesu pia alifanya maneno mengi, lakini pia aliongelewa mengi, alitusiwa, lakini aliangalia mahali penye anaenda. So wanadamu wa saa hizi hatuangalii mahali penye tunaenda, bali tunaangalia maneno ambayo iko nyuma yetu. So unapoangalia maisha yako peke yako, Mungu anahitaji mahali hapa. Mpe Mungu nafasi yako ya wokovu wako ambao uko nayo saa hii. Mpe Mungu maisha yako nafasi yako ambayo imeshindwa, naye Yesu ataifungua. Na Yesu atafika mahali atakupea haki ya moyo wako ambayo kila wakati, kila mwaka utakuwa na shida. Lakini pia unapotembea kwa wokovu, wokovu si rahisi. Haleluya. Ina majaribu, ina maneno, ina matusi, ina maneno ambayo pengine hujafanya, ingine umefanya, yote iko ndani ya wokovu. Haleluya. Kusingiziwa, lakini wewe mwenyewe kaza kamba yako. Sasa mwenyewe ndio uko na njaa, si mwili ambaye ungekuwa uko na njaa. Wewe mwenyewe unajua shida ya nyumba yako, unajua maisha yako, unajua kwamba natumikia nani, nataka Yesu anifanyie nini. Mungu atakupigania. Lakini madhara yako, ukate tamaa, hiyo imekwisha namna hiyo. Bwana asifiwe. Sababu ukikata tamaa, kuna mtu ambaye anakupea ile tamaa ambaye ni muovu. Naye muovu pia anataka anafuta kamba yake pia, wale watu pia wako wengi, naye Mungu pia anafuta kamba yake. So wewe mwenyewe unarepresent Mungu kwa wokovu wako. Unawakilisha Mungu katika sehemu ambayo aliyokupea huduma, unawakilisha Mungu. So ukimwakilisha Mungu pia kufa na Mungu wako. Haleluya. Leo lepesi kwa mvua, kwa matope, kwa kiangazi, kwa jua, kufa na Mungu, wokovu wa Mungu ambaye aliyekupea utafanikiwa. Haleluya. So maisha yako ni ya dhamana mbele za Bwana. Licha ya magonjwa inaingia kila wakati, licha ya njaa inaingia kila wakati, licha kwamba wewe mwenyewe hauna amani, unalala na njaa, lakini njaa si yote, utakufa. Bwana asifiwe. Huyu mama alipofika mahali alikuwa amefiwa, lakini mwenyewe hoja yake ilikuwa nikipona mtoto huyo akipona nitapokea wokovu. Hiyo siku alifufuka. Bwana asifiwe. Hiyo siku alimwamini Yesu kwamba anaweza. Habari ya Yesu ikaanza kuenea kila mahali. So Mungu anakuhitaji siku ya leo, wewe uko mahali hapa, Bwana anaacha na wewe, anataka kutumikie, anataka kuokoe. Pengine kuna shida mahali hapa, atakufungulia, atakufungua. Tusimame. Pengine uko mahali hapo chokoka, pia jikaze katika maisha yako, peleka maisha yako. Wimbo inapopita namna hiyo siku ya leo.
Utufanye jinsi wewe upendavyo, Bwana Yesu.
Sunday ambayo apostle alikuwa hapa, niliwatolea ushuhuda kwamba wameniletea tu ghafla ripoti ya kwamba inahitajika hiyo siku tuwe kwa mkutano, ati mheshimiwa anakuja anataka nijengee nyumba. Sasa Mungu ametenda ishara, sasa wamemaliza kutayarisha viti, sasa wanajenga kwa hii wiki ya kesho. Sasa walinijulisha tu wenyewe watatafuta vyakula sasa, alafu fundi watakuja tu sasa wanamalizia na wakugonga, alafu nyumba ya mabati 30. Nimeshukuru Mungu na mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, amekuwa mwema upande wangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa on December kwa mkutano wa kikundi, nilileta shemeji yangu akiwa mgonjwa, alifura kitu kwa mgongo. Bwana asifiwe. Wamemfanyia operation, ametoka hapo mzima. Mungu amani akaweze kuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu anazidi kunipigania pamoja na familia yangu. Nimesimama kushukuru Mungu kwa sababu ya baraka ambayo aliniongezea Saturday ambayo imepita. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo ilinipa wasiwasi kwa sababu huyu alitoka na kisu na kile kidonda kikuwa, niseme daktari husema kwamba ikae sijui miaka ngapi, tatu, zaidi ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo ya Mungu huwa tofauti. Alipopelekwa hospitali hiyo usiku, wakarifaa Busia, peleka namba leo, wakarifaa Busia. Daktari alipoona tu kile kidonda akasema hapana, hii ni ambulance. Nikamwambia huyu atajifungua tu kawaida. Akaniambia hapana, lazima ajifungulie karibu na theater. Bwana Yesu asifiwe. Wakapeleka, na bahati nzuri alipofika mwendo wa saa 4:30 hivi, wale pia nurses walipomuona, wengine wakaanza kuniambia huyu tunapeleka kwa CS. Na mimi nikawa naambia huyu atajifungua tu salama. Sasa wakawa wananituma kuna vitu nikiende nikanunue, na yeye tayari mle ndani kwa chumba cha kujifungua ameshashurutishwa, amesha sign form ya CS. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikiwa barabarani nikamwambia Bwana, mimi najua ulituahidi atajifungua salama na atajifungua salama. Daktari wengine walipoona wakakula kona, niliona tu mmoja mmoja anatoroka, yaani wataki kesi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa daktari main akabaki pale, mwanaume na nurse main. Walipokaa mahali pale, mmoja wao akawa anaita, akawa anamwambia tunaona kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakapambana, wakawa wanamwambia hapana, huyu tayari ameshafika, itabidi tu amejifungua kawaida. Sasa hiyo wametafuta yale mavazi ya operation, kila room wameshindwa kupata. Wameenda wapi, wanaulizana hiyo mavazi iko wapi? Ile mavazi ambayo huwa anavaa ndio wafanye operation haijapatikana. Na bahati nzuri saa 5:30, lisali moja baada ya kumpeleka mahali pale, akajifungua salama msichana. Kama kuna siku nilishindwa cha kusema ni hiyo siku. Kama kuna siku nilishindwa hata kuomba ni hiyo siku. Nakumbuka nilipigia mtume nikamwambia mtume, msichana wako napeleka sasa rifaro. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Hiyo sauti iko chini. Mimi namrudishia Mungu shukurani kwa maana ametenda jambo ya ajabu. My sister akiwa shule alipata accident. Lakini akapoteza ufahamu, lakini kwa neema ya Mungu nilipomuona nilifurahia. Kwa maana saa hii hata sijui tungekuwa tunaongelea nini, lakini kwa neema ya Mungu saa hii ako salama. Na my sister Ann, mguu iliteguka tu kidogo, ikakaa almost from Saturday, lakini kwa neema ya Mungu Sahii anatembea, anaweza ruka, nazidi kumrudishia Mungu shukurani. Kwa maana ingekuwa Mungu hata tujui mambo ambayo ingekuwa imetendeka. Nami pia nilikuwa mdhaifu kiasi, juu nilikuwa nahisi maumivu inashika mpaka kwa shingo, singeweza hata kufanya hivi shingo, lakini kwa neema ya Mungu sahii niko mzima na tuko wote wazima. Mungu amani wabariki. Dhidi ya kote.
Maisha kweli kuna mambo hayo ndiyo yote yanayoletwa na muovu shetani. Hapa duniani kuna maisha, kweli kuna mambo hayo ndiyo yote yanayoletwa na muovu shetani. Ewe Mungu Baba, ninakuomba unisaidie amani, upendo na umoja ukae ndani yangu. Ewe Mungu Baba, ninakuomba unisaidie amani, upendo na umoja ukae ndani yangu. Kuna usharati, kuna uchawi, uchoyo, fitina. Hayo ndiyo yote yanayoletwa na mwovu shetani. Kuna usharati, kuna uchawi, uchoyo, fitina. Hayo ndiyo yote yanayoletwa na mwovu shetani. Ewe Mungu Baba, ninakuomba unisaidie amani, upendo na umoja ukae ndani yangu. Ewe Mungu Baba, ninakuomba unisaidie amani, upendo na umoja ukae ndani yangu. Mara nyingi nimetolea shetani sadaka, lakini bado sijapata uzima wa milele. Kwa mara nyingi nimetolea shetani sadaka, lakini bado sijapata uzima wa milele. Ewe Mungu Baba, ninakuomba unisaidie amani, upendo na umoja ukae ndani yangu. Ewe Mungu Baba, ninakuomba unisaidie amani, upendo na umoja ukae ndani yangu. Mara nyingi nimetembea kwenda kwa waganga, lakini bado sijapata uzima wa milele. Kwa mara nyingi nimetembea kwenda kwa waganga, lakini bado sijapata uzima wa milele. Ewe Mungu Baba, ninakuomba unisaidie amani, upendo na umoja ukae ndani yangu. Ewe Mungu Baba, Ole kwako ewe mwanadamu, siku ya hukumu nayo ya kungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Lakini Bwana Yesu alikufa mtini atuokoe sisi. Nawe umegeuka, upendo ukaacha, upendo wake Bwana. Lakini Bwana Yesu alikufa mtini atuokoe sisi. Nawe umegeuka, upendo ukaacha, upendo wake Bwana. Ole kwako ewe mwanadamu, siku ya hukumu nayo ya kungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Ole kwako ewe mwanadamu, siku ya hukumu nayo ya kungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Nawe mwanadamu, shika ulicho nacho, usije ukakiacha. Nawe ukishinda, hakika utapewa chemichemi ya uzima. Nawe mwanadamu, shika ulicho nacho, usije ukakiacha. Nawe ukishinda, hakika utapewa chemichemi ya uzima. Ole kwako ewe mwanadamu, siku ya hukumu nayo ya kungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Ole kwako ewe mwanadamu, siku ya hukumu nayo ya kungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Ole kwako ewe mwanadamu, siku ya hukumu nayo ya kungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Enyi wanadamu, mbona mnatangatanga? Ambia kwamba yupo mchungaji mmoja anayetulinda katika nyakati. Mchungaji huyo ni
Milele usingoje dunia.
Yatakuja pita ndugu yangu,
yatapita.
Neno la uzima halipiti.
Usingoje dunia.
Yatakuja pita ndugu yangu,
yatapita.
Neno la uzima halipiti. Mbingu na nchi zinyamaze, Bwana yumo hekaluni. Ameshaanza kazi ya kupepeta watu wenzangu jioni. Ameshaanza kazi ya kupepeta watu wenzangu jioni. Jisalimishe kwake Mwokozi, ni wa rehema atakupumzisha. Usichelewe muda ni wako, ujiunge na kundi la Yesu. Atakupa uwezo wa kushinda vitani, ufike mbinguni. Atakupa uwezo wa kushinda vitani, ufike mbinguni.
Tenda. Kwa hayo tu, mtumishi, karibu tupee neno. Unaposikiza, Mungu amani akubariki.
Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Soma Shadraki, Ya moyo wangu, imani yangu ni juu yako Yesu, na mambo yote ya dunia hii hayatanitisha kamwe. Ninaye Yesu, oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Imani yangu ni juu yako Yesu, na mambo yote ya dunia hii hayatanitisha kamwe. Ninaye Yesu, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Imani yangu ni juu yako Yesu, na mambo yote ya dunia hii hayatanitisha kamwe. Ninaye Yesu, oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni umaskini tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni umaskini tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani?
Pia kila pepo liende baharini. Fire! Yeah! Hata magonjwa itoke mtu, hiyo uchawi itoke mtu. Pia! Yeah!
Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni umaskini tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni umaskini tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Ninaye Yesu
Mlango wa 7.
Tasoma kitabu ni Wafalme wa Pili, mlango ni wa 7 kuanzia kwenye nishasoma neno sio haraka haraka, watu watulie. Wafalme wa Pili mlango ni wa 7. Tasoma. Elisha akasema, sikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria.
Yes.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
Yes.
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Utaona na macho lakini hutakula. Amen.
Amen.
Biblia inasema walikuwa wanauza unga kwa sekeli. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema ilifika kiwango ule mjamaa akampinga mtu wa Mungu. Alipompinga mtu wa Mungu, maandiko inasema alifanya nini? Amen.
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Utaona tuna macho lakini utafanya nini?
Hutakula.
Ndio unapoona tuna vitu vingine unaweza kuviangalia kwa macho lakini huwezi kuvikula. Nataka nikwambie, maandiko yanasema utaviona kwa macho na utavikula. Ndio unapoona Bwana alisema imefika saa hiyo. Maandiko yanasema Elisha mtu wa Mungu akawaambia wanaenda kununua unga kwa sekeli moja. Nataka nikwambie leo hii Yesu wa Nazareti anapokuja mbele yako, nunua imani yako katika sekeli moja, utapokea imani na utafunguliwa. Mali uliyofungwa utaachiliwa. Haleluya.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Yes.
Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Yes. Yes.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Yes.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema tulikuwa na watu wa ukoma, walikuwa wamekaa mahali pale, wanasema njaa isaanguka, wakaona njaa imegeuka iko, wakasema tutakaa hapa tutakufa, tukikaa hapa tutakufa, tukikaa mahali tuko hatutakufa. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema sasa wale watu wakaamua, watu wa ukoma walifanya nini? Waliamua sasa sisi tuende kwa jeshi la Washamu, tuende huko. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie walikuwa wameamua kufa, kwa maana njaa mahali wako njaa imejaa, mahali wanatoka ni adhabu tupu. Wakaona wenyewe ni wenye ukoma, watu wasema tutaenda kwa ile jeshi, kwa maana jeshi halikosi chakula. Amen.
Amen.
Walipoondoka kuingia kwa ile jeshi, maandiko ndio hiyo inaendelea, yaani ikafika kwa wale jeshi. Mungu aliyo Mungu wa majeshi alienda akageuza ile jeshi, ikaanza mbio, wajamaa wakapata chakula, wajamaa wakapata ndio. Kama uko na njaa, ile iliyo mbele yako itaanza mbio, alafu chakula utapata. Haleluya! Jeshi likaanza mbio.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Yes.
Na walipofika mwanzo wa kipimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Hakuna mtu. Walipokuwa wameogopa bure, wakapata hakuna mtu. Vile walifika pale wakapata hakuna mtu. Maandiko yanasema walienda wakijua ni baraka ya jeshi. Amen.
Amen.
Lakini moyo wa Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Wale walikuwa wenye ukoma, watu waliokataliwa, maisha yao haiwezi. Nataka nikwambie leo hii, maisha yako kama haiwezi, leo hii Bwana atakuja, atatengeneza maisha yako na kukufungua wewe. Haleluya! Majeshi yule wa jamaa wakaenda wakuwapata kwa kambi hiyo.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Yes. Yes.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa
Yes.
Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Wetu wakuja kupigana nasi. Bwana amesema wafalme wengine watakuja kupigana nasi. Amen.
Amen.
Tuna jeshi tunapanga kupigana nao, Lakini ukiwa na Bwana hilo jeshi litashindwa. Wale waliopanga maisha yako yataharibika, nataka maisha yako yatarejea mahali iko. Amen. Aliyosema sasa iko imekuwa mbaya, Mungu atanena nawe na atabadilisha kitu ndani yako.
Kwa hiyo wakaondoka wakiambia kungali kisa bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kipimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Yes. Wakaanza kukimbia. Ile jeshi ilikuwa nasema wale wa jamaa walikuwa wameogopa, ikaanza kukimbia. Nataka nikwambia, jeshi walioniwekea halo, hatuwe nitaenda hapa nikumalize. Bwana amesimama mbele, atanifukuza. Wewe utakaa na maisha mazuri. Bwana atalifukuza hilo jeshi iliyosimama mbele yako. Maandiko yanasema Bwana alimfukuza kwa maana waliogopa mshindo wa kivita.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha.
Wenye njaa kiribusha tenzi glory leva saya my honor glory. Wakapata chakula, wakala, wakaanza kuchukua fedha. Jamaa walikimbia wakaacha hapo fedha. Nataka nikwambie, penda Kristo ukielewa. Tuna kitu kitakufunga mbele yako, ataondoa na maisha yako yatakuja kubadilishwa, maisha yako yatakuja kupewa kitu mkononi. Fedha inayonalia hiyo utaiona mkononi mwako. Wasiwasi ulionayo itakwisha, kwa maana Yesu yuko mbele yako.
Wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha.
Wakawa wezi tena, wenye njaa wakishiba wanakuwa wezi. Maandiko yanasema wakaanza kuficha tena, wakachukua mavazi, walipata wale wa jamaa wamewacha fedha, wameacha na kila kitu. Jamaa wakaanza kuchukua kuficha, hawakuridhika na kukula kwenye Bwana aliwaambia nitafukuza jeshi mpate chakula cha jeshi. Waliokuona hiyo, waliona lazima wawe na kitu cha kuficha. Amen. Tuna mtu anaweza okolewa kanisani apate utukufu, ana kitu cha kujificha. Amen. Tuna kitu anakifanya kinajificha ndani yake. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Atatoa ile imani aifiche mahali, alafu aachilie mambo mengine ndani yake. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ninajua vile nimefika hapo, nimefika kwenu sasa. Haleluya.
Amen.
Yaani walibeba vitu wameshiba, lakini wakachukua fedha na mavazi wakaficha.
Vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuifanyayo si mema.
Sasa wakaanza tena kuambiana, mambo tunafanya hizi nini? Amen.
Amen.
Wenyewe wameficha, lakini wanasema mambo wewe wakikwambia hapo mambo yenye wanafanya si mema, wewe uelewe. Amen. Wakisema neno linafanya kwa hii kanisa si mema, wewe unaona wanakudhulumu. Haleluya. Nataka nikwambie mambo yenye wanafanya si mema. Amen. Maandiko si inasema hivi. Wenyewe wakaulizana wakasema tumeficha, lakini mambo tunafanya si kama umejificha, mambo umejificha si mema. Geuka usikize Mungu.
Mambo tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza.
Yes. Leo ni siku ya habari njema na sisi pigie Yesu makofi kweli. Siku za habari njema na nyinyi mnafanya nini? Amen.
Amen.
Mnakula katika Mungu amewapea chakula, ndio mnajificha. Amen. Nataka nikwambie toka mahali umejificha hapo, urudi wazi, Yesu akuweke huru. Amen.
Amen.
Mahali umejificha utoke. Haleluya.
Haleluya.
Kama hujatoka basi Bwana atakutokea, atakwambia jeshi linakuja, utakimbia.
Leo ni siku ya habari njema, na sisi tumenyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata.
Yes.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumbani ya mfalme.
Yes.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama ulivyoacha.
Yes. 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 Yes.
Mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumbani ya mfalme.
Wakaambia nyumbani mwa mfalme, kwa maana walisema vitu tunafanya si vitu vya kweli, vitu tunafanya hivi tumefanya makosa. Amen.
Amen.
Tunapoona ukao kuwa kanuni, uelewa ya kuwa wewe ni mtakatifu, usifanye vitu vya kujificha, utaonekana. Amen.
Amen.
Niliambia wengine unaweza toka hapo uende Bungoma, tunaenda lodging, unapata mimi nimesimama kwa mlango. Amen.
Amen.
Lakini huwezi kuniona kwa uso, lakini nakuona tu vile unaingia. Haleluya.
Hallelujah.
Vile unajivinjari, mimi naangalia.
Natoka huko. Amen.
Amen.
Lazima ugeuke, umfuate Kristo upate jawabu yako. Hiyo inakufuata, hiyo ni pepo, ambie itoke kwa jina la Yesu, ufungulie.
Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami.
Yes.
Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini.
Yes. Tutawakamata hai tuingie mjini. Amen.
Amen.
Baada ya watu wa ukoma kwenda kwa hiyo kitu, wakapata chakula iko, wakaanza kuona fedha iko, wakaanza kuchukua kifita. Wenyewe walijipika moyo wako konda, wakasema mimi nimeona nina makosa, Bwana tumekosa. Amen.
Amen.
Kila mtu lazima aone makosa yake. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilimwambia mtu yoyote akianza makosa kwa hii mkutano, hata mpake mafuta hawezi asanye na hata. Hata ukichukua tu mafuta upake tu vile unaweza paka bibi ya patina namna hii. Akitoka hapa ni majivu tu, kwa maana hivi vitu viko ndani yake. Amen. Haleluya. Naweza kusema mwamuke mwanze kuangalia watu wako na majivu, muone wako na makosa. Amen. Biblia inasema alienda huko, akaenda wakaambia mfalme ukweli walioona. Amen. Baba huyo akasema tutawasika tuwalete wakiwa hai.
Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, basi baadhi ya watu hawa na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake.
Walikuwa kama mkutano waliobaki ndani.
Wote wa Israeli waliobaki.
Ndio unapoona Kristo anapokaa na maisha yako. Nataka nikwambie wale wa ukoma walirudi wakaambiana tumetenda nini?
Makosa makosa.
Tumefanya makosa. Kwa maana walikuwa wamesiba. Kwa nini wanaficha pesa? Kwa nini wanachukua mavazi? Mlililia Mungu mna njaa. Amen.
Amen.
Haleluya. Ndio unapoona mission ikikataa kulipa tani makosa makubwa. Tukikaa sisi sote tuseme kila mtu atoe shilingi 100 100, tuko na elfu mingi. Amen. Lakini naenda nyumba ya Mungu makono matupu. Nyumba mwa mtu sema makono mahaya unaingiza sababu. Nyumba ya Mungu enda ukijua Musa aliambia Waisraeli ombe kwa jirani na tuende. Amen. Walikopa hata kwa jirani. Ili maana yake safari yao ikamilike. Kama safari ndio walipea hii. Ni kazi ndogo sana kwa mission yao.
Wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia, tukawapeleke tukawaone.
Tukapeleka tufanye nini?
Tuwaone.
Tuende tuwaone hao watu. Wale Washamu walikuwa wamekimbia tayari. Nataka nikwambie maisha yako ione kama wewe mtakatifu. Ione kama wewe uliochagua Kristo ulichagua njia nzuri. Amen.
Amen.
Juu ukubali makosa yako, Mungu atakusamehe. Usipokubali hawezi kusamehe.
Basi wakatoa magari mawili na farasi zake.
Yes.
Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie.
Yes. Yes.
Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo.
Yaani walitupa vitu wakitoa nguo, jamaa waliendaga uchi. Wataki kuonekana kama ni jeshi. Nataka nikwambie ukikaa ndani ya Kristo leo ya kuwa wewe ni jeshi la Kristo, utafute njia ya Kristo utakaa na amani. Amen.
Amen.
Tafuta Yesu ndani yako alafu usamehewe na Roho wa Mungu awe juu yako. Haleluya.
Haleluya.
Magonjwa unayofikiria iko ndani yako itatoka, utapona, kila mtu atakushangaa. Wachawi waliokukatalia mkono utanyoshwa. Bwana atapiga wachawi mpaka watoke mbele yako. Wale waliokudhulumu maisha yao wataona wewe sasa ni wa maana.
Njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyotupa Washami wapate kukimbia upesi.
Yes.
Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme.
Yes.
Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli.
Pato zikaanza kuuzwa kwa sekeli, kwa maana walikuwa wameshika hiyo hasara. Washami walikuwa wamekamatwa, maisha yao ilikuwa ndani ya mateka. Nataka nikwambie, mateka ulio nayo Bwana atakuweka huru.
Amen.
Shida unapoiona Yesu amekaa mbele yako, hiyo hatuna nayo shida. Yesu atakuja kutoa kwa shida zako akupea haki yako.
Na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana.
Sawa sawa na neno. Vipimo hiyo vya sekeli ni mfano sawa sawa na neno la Bwana. Tuna vipimo katika nyumba ya Mungu. Mtu yeyote anapoenda, kitu cha kwanza tubu dhambi. Toka katika dhambi ya ukoo, toka katika mapepo ile iliyokufunga. Nataka nikwambie utakutana na Bwana, atakupea baraka yako. Amen.
Amen.
Kila unachoona ni kigumu kitakuwa rahisi.
Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu wa langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa.
Yes. Ule alikuwa anangojea watu walipona.
Alikufa, alimkanyaga.
Alikanyagwa na kuuawa. Watu walikuwa wanataka kuona wale wakoma walileta mali. Waliongea mambo ya ukweli. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, ukikaa na ukweli ndani yako baraka zako zitakuingia wewe. Ukikaa kwa ukweli Yesu atakuja kuinulia maisha yako yote. Lakini ukikaa na ujanja, ujanja utakuwa juu sana kuliko maneno yako. Amen.
Amen.
Pia ni kipawa kanisani.
Na watu wote wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme aliposhukia.
Yes.
Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyowaambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli.
Yes.
Ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria.
Leo linakuwa katika lango la Samaria. Vipimo mnaoviona hivi, hiyo neno la Mungu. Nataka nikwambie Yesu akae ndani yako, uwe na kipimo ndani yako, uwe na utukufu ndani ya maisha yako. Bwana anapotembea anatembea na wewe, maisha yako itageuzwa, itakuwa maisha mapya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Na
Ya ni shetani, ya ni nini? Anaweza kufanya ukawacha mume wako ukaingia kwa jirani. Ni kweli. Ya kama imezidi kwa nyumba, utafanya namna hiyo, unafanya namna hiyo, unaangalia huko, unajipola kwa jirani. Na nasema unataka chakula basi malizana alafu upate chakula na unamalizana. Kwa ajili ya nini? Ndio nacheka huko kwa jirani. Bwana asifiwe. Njaa ni shetani. Hawa watu njaa ilikuwa imewasidia ndio wakaenda kwa ile jeshi. Maandiko yanasema walikuwa na vyakula. Njaa inafanya watu wengi katika mkutano wao hawaelewi Yesu ni nani. Amen. Wanajipiga kwa jirani. Wanaenda kubeba kwa sukunguni wakarudisha kwa nyumba zao. Amen. Hallelujah. Amen. Unajua tu mwenyewe utatubu. Mimi sitaki kukuambia ni wewe, lakini utatubu mwenyewe ujue. Amen. Njaa. Njaa ni nini? Hallelujah. Hawa ukoma walikuwa na njaa. Lakini wakasema tafadhali tuende watu uwe, lakini tupate chakula. Mungu alifukuza ile watu ila wakapata nini?
chakula.
Si kama wewe unapoona njaa imekuzidia na unaona mzee kitu hana mbele hana nyuma hana juu hana kofia, unaenda kwa jirani kupiola mwa jirani. Sasa inakuwa kwako, kwa jirani inakuwa kuja saa 8 umeingia, kuja saa 9, saa 4. Sasa wewe kazi yako ni ile ofa nyingi mume wako. Sasa uko naenda kutembea vizuri po. Hata kama una shughuli unaweza kuweka yenye hakuna. Mmeniangalia? Kama mliumba kama Mkikuyu mwingine. Unaenda kuweka kwa jirani hakuna hapo. Nataka nikwambie hivi. Sukiza hakuna wako chini, oinue Yesu ndani yako, ainuka kwa mume wako. Amen. Hallelujah. Tunasema huyu jamaa leo amekula nini? Neno linakuja niwaambie. Njaa ni shetani. Unampata naye anachoma nyama, ilikuwa kabuka siku anachukua kifupa tu, anaweka kwa jiko, inafanya inanuka nyama kwake kila siku, kumbe ni fupa tu. Naona mama anatembeleanga hapo. Mama anakuja anatembelea hapo na nguo fupi fupi. Hey! Kwa ajili ya akienda anapata hiyo nyama nilikula jana.
Weka tu hapa, nitakununulia nyama na hakuna. Wacha hiyo pepo la kutangatanga kwa ajili ya kuwa pepo. Ninawaonya tu kwa maana najua viongozi wajui kuwaonya nini. Mimi nitawaambia, lakini nawaona mko hapa watu wengine. Chukueni mkutano kuwa mtakatifu. Kaa ndani, ogopa Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa neema. Amen.
Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Utaliona kwa macho yako, lakini angalia bibi ya mtu akitembea, lakini si wako sikule. Amen. Sema maandiko. Utatazama lakini usifanye nini? Na nyinyi mnataka kukula yote, mtaweza? Change, mkae ndani ya Kristo, mbadilike, muwe na upya ndani yenu. Amen. Nataka nikwambie leo hii akutoe mahali huko akuweka panapo nafasi na ujue dhambi yako.
Utaliona kwa macho lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa.
Yeye alikuwa analiona ndio kila kikanyaga kufanya nini? Watu watakupata mlangoni wa kukanyaga utakufa.
Ikampata.
Amen.
Amen.
Ukicheza ukimwi utakanyaga utakufa. Kwa ajili ya kupiola piola mwenju. Ewe esie kazi ya Mungu kwa Nyasaye. Amen. Ola sinde ola kinga sinde tunakuya ta. Ola kinga hana mahala ta. Leo nataka niwaambie mwelewe, kanisa liwe takatifu. Na kila mtu akiingia hapa aingia afunguliwe, wagonjwa wenye wanaingia wapate magonjwa hayo inafanya nini? Mlina marwi. Amen. Sikiza vihulu chini, kazi ya Mungu ifanye nini? Ane mwenye masikio anafanya nini? Haya, haya. Simba wa Yuda, najua leo hii wanao wamesimama mbele yao, wamekuja mbele uso wako Bwana. Wote waliofungwa Baba wapate kufunguliwa kwao, waliofungwa na ibilisi wafunguliwe leo. Kuanzia sasa sikulikani mtu mzima. Yesu, nataka leo hii ebo sikato nana to hiborose atom glory skidile apawa nusenza glory lema sima ya ona glory Baba. Wewe ni mwana wa Mungu. Nguvu za magonjwa ng'oya. Wote waliowekwa mauti, piga hiyo mauti. Wote waliorejeshwa mwili wao Baba, rejesha. Rejesha mwili yao. Walionyang'anywa baraka zao, piga huyo shetani. Watu wanakaa bila amani, maisha yao ni vita tupu kwa ajili ya dunia hii. Nguvu za dunia, piga hizo dunia.
Kufungua watu, fungua watu Yesu sasa, fungua watu Baba, fungua watu wako, fungua baraka zao, fungua nyumba zao, fungua Yesu. Pepo la usherati piga, za ibilisi vunja. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Walionyang'anywa nguvu, walionyang'anywa maisha yao, walionyang'anywa maisha yao, maisha yao haina amani. Taka leo fungua mtu huyo, fungua huyo aliyonyang'anywa watoto wako, aliyochukua baraka za watoto. Piga huyo moto huyo, piga kwa jina la Yesu, piga huyo, piga huyo Yesu, piga huyo shetani, piga huyo ibilisi, piga. Yeah. Wewe naomba Bwana, roho za kukataliwa, roho za mashetani, nasema leo hii roho za kukataliwa ondoa ndani ya watu, ondoa ndani ya watu, ondoa hizo roho, ondoa huyo ibilisi, piga huyo shetani. Kila saa kukataliwa, kila saa kukataliwa, unafika kiwango unakataliwa, inafika sasa ni mateso, maisha yako ni taabu tupu. Sasa leo taabu yako hiyo Yesu ameichukua sasa. Piga narua hiyo. Yes, press vitu vya ukoo, vitu vya ukoo, vitu vya ukoo, ng'oa mapepo ya ukoo, ng'oa mapepo ya ukoo, ng'oa nguvu za shetani, piga huyo ibilisi, piga. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Yesu. Wote waliozika picha mikono, gusa hizo picha, gusa hizo picha, gusa Ostens. Baba, rejeshea kila mtu baraka za watu ndio hizo. Rejesha, rejeshea kila mtu aliyonyang'anywa, rejesha, rejesha,
Rejesha Yesu. Ndiyo Bwana. Rejesha Yesu.
rejesha,
Rejesha Yesu.
rejesha ndio baraka. Magonjwa ya majini kutesa watu, piga hiyo majini,
Piga kwa damu ya Yesu.
hiyo majini, twanga hiyo
Kwa jina la Yesu.
majini ya kusumbua watu, piga
Piga kwa damu ya Yesu.
majini ya kusumbua watoto wao, piga huyo shetani.
Piga kwa jina la Yesu.
Ikoto balase lolese ilato di glory si. I pole basiri lera glory muten. I power the case of Lord legacy. Oh, mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu.
Baba, ulisema moto utashuka.
Ndiyo Bwana.
Ulisema kanisa litakuwa na moto.
Ndiyo Yesu.
Kila mtu atafunguliwa.
Ndiyo.
Hata kama aliwekwa kwenye nyororo ya shetani.
Oh Yesu.
Baba, utakata hiyo.
Kata hiyo Bwana.
Kata hiyo nyororo.
Kata hiyo nyororo.
Kata hiyo.
Kata hiyo Yesu.
Kata hiyo nyororo.
Kata hiyo Yesu.
Kata hiyo Bwana. Kata hiyo. Toboa hiyo.
Bomoa.
Toboa hiyo Bwana.
Bomoa Yesu.
Wale waliofungiwa.
Ndiyo Bwana.
Yesu mng'oe huko.
Ng'oa.
Ng'oe huko. Wale waliofungwa huko.
Ndiyo Bwana.
Mtoe sasa leo.
Kemewe shetani.
Kwa jina la Yesu.
Ndoto mbaya sema shetani, piga hizo ndoto.
Piga kwa damu ya Yesu.
Twanga hiyo ndoto.
Twanga hiyo Yesu.
Piga ndoto hizo.
Piga kwa damu ya Yesu.
Eborosa koremasa. Iboshereba pai glory lenza glory baba. Yesu najua kuanzia leo kanisa linawekwa huru.
Bwana. Yesu.
Vita vya shetani lazima vitoke.
Ndiyo Bwana.
Vita vya shetani lazima vitoke.
Kwa jina la Yesu.
Lazima mkono wa Bwana umenyoshwa.
Ndiyo
Baba kufufua watu waliofungwa.
Bwana.
Hata ule aliona matatizo.
Yes.
Tulisema njaa ni shetani.
Bwana.
Njaa inafanya wengine wanakaa mbaya.
Oh Yesu.
Wacha nyumba zao wanaenda mahali pengine.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni mwana wa Mungu. Hiyo ni pepo, piga.
Yesu. Piga kwa jina la Yesu.
Piga hiyo pepo.
Piga kwa damu ya Yesu.
Piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Baba, najua ni Mungu.
Ndiyo.
Najua wewe ni Mungu.
Ndiyo Bwana.
Unapopiga hiyo pepo, Roho wa Mungu anaposhuka, leta sokutanda.
Yes. Ndiyo. Oh Yesu.
Leta Roho wa Mungu sasa.
Leta Yesu.
Leta utukufu wa Bwana.
Leta Bwana.
Ebosi kinile somore ta. Barabosi kareba pai di glory leva. Ibosa glory leva saya mai ona glory. Najua ni Yesu.
Ndiyo.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Leo hii pea watu upya.
Bwana. Pea Yesu.
Mtu anapokea upya wa Mungu.
Wape Bwana.
Wewe vilikuwa vya zamani, ondoa hiyo.
Ondoa kwa jina la Yesu.
Ondoa hiyo.
Toa kwa jina la Yesu.
Piga hiyo.
Piga kwa jina la Yesu.
Asante kwa kazi uliyotupea.
Asante Yesu.
Nasema wewe ni mfalme.
Ndiyo Bwana.
Utukufu kurudie wewe.
Ndiyo Yesu.
Leo najua uhuru wa Mungu umeingia na Roho amekuwa juu yao.
Bwana. Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Bwana.
Asante.
Bye.
Vunja visingiti vyote vya kiibilisi, nguvu za kuzimu ambazo zitatuandama, nami nakemea katika jina la Yesu. Ninakuomba Jehova ukazidi kuenenda pamoja nasi tunapotawanyika, wacha Roho wako azidi kiongozi, akazidi kututawala na kutuongoza. Mfalme wa ajabu, tunaomba ukazidi kufunika hizo barabara na damu ya Yesu. Vyombo ambavyo tunaenda kutumia ufunike na damu ya Yesu, ukaweze kulinda hata ile miji ambayo tunaelekea. Tunaomba tukijua unaenda kutenda yaliyo mema kupitia kwa mwanako Yesu Kristo, naomba na hata kuamini.